Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Alebabas. Hao ni mamia ya vijana wa Arusha wanaendesha pikipiki ya miguu mitatu maarufu kama bajaji, wakiitumia kusafirisha abiria kutoka sehemu mbalimbali na kuwapeleka katikati mwa jiji la Arusha na kuwatoa katikati mwa jiji la Arusha na kuwapeleka sehemu wanazohitaji. Leo hii wamefunga barabara ya Sinoni kuelekea mjini kwa muda wa masaa matatu wakishinikiza serikali kuingilia kati wanaoita mgogoro uliodumu kwa muda mrefu kati yao na mamlaka ya LATRA kwa kile wanachodai kwamba hawaridhishwi na kwa namna ambavyo wanapangiwa sehemu za kupaki bajaji zao na ruti za kusafirisha abiria, wakidai kwamba wengine wanapelekwa pembezoni zaidi, huku wakihusisha pia operations zinazoongozwa na LATRA zikiwahusisha migambo ambao zimeshaleta madhara kwao, ikiwemo baadhi ya vijana kuvunjwa na kuvunjika miguu katika purukushani za kuwakimbia maafisa hao.
Ni mkazi wa Arusha. Mgomo huu unahusisha madereva bajaji. Tunataka watupe haki yetu kwa sababu hawa LATRA wanatukamata, wanatupiga faini. Faini wanazotupiga ni karibu 300,000 mpaka 400,000. Na hizi faini wanazotupiga wanajiamulia kupiga wao, yani hazina risiti wala nini. Alafu kingine unapewa LATRA inasoma ni Kisongo. Unakuta wale wakati umeshapewa LATRA inasoma Kisongo, ukipanda mjini unakamatwa, unaambiwa LATRA yako inasoma wapi? Kisongo. Wewe unafanya nini hapa? Tunakupiga faini, wanakupeleka. Sasa tunashindwa kuelewa shida ni nini. Wakati huo pia kwa wale wenye LATRA za hapa Fresco na mjini kati wote pia ndo wanaoruhusiwa kufanya kazi, na wengine ambao hawana LATRA ndo hawaruhusiwi. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba uongozi kuna wanaoruhusiwa kufanya kazi na ambao sio ruhusiwa, na kati Tanzania haki ni sawa, kwa nini watufanyie hivi?
Hoja yao wamesema kwamba mnatakiwa mtoke nje ya mji kwa sababu bajaji zimekuwa ni nyingi.
Hoja yao wanasema tunataka tutoke nje ya mji kwa sababu bajaji zimekuwa nyingi. Sasa tunashindwa kuelewa, bandarini bajaji zinaingia nyingi za kutosha. Friends Corner kila mahali maduka yameongezeka kwa ajili ya bajaji. Kwa nini wasizifungie huko mahali zinapoletwa ili zisipatikane hapa? Kwa hiyo zisipopatikana basi hakutakuwepo na bajaji zinazofanya kazi.
Sawa, unasemaje brother?
Hivi iko hivi, LATRA wanatukamata kwa sababu hatuna LATRA. Lakini hamna dereva bajaji hata mmoja aliyekataa kukata LATRA. Ila LATRA zao wanaotupa ni LATRA za nje ya mji. Sisi nje ya mji hamna abiria. Mji wa Arusha kila mtu anatoka, mtu akitoka Njiro anakuja mjini, akitoka Morombo anakuja mjini, akitoka Uswahilini anakuja mjini. Hamna mtu anayetoka mjini anaenda Lengijave. Hamna mtu anayetoka mjini anaenda Loti. Ndio hamna mtu anayetoka mjini anaenda Kisongo. Sisi watupeleka Kisongo, Karatu, Monduli, tukabebe mbuzi. Kwa hiyo tukabebe mbuzi.
Unasemaje bwana?
Asemi nadhani nizungumzie hili swala la LATRA kwa sababu bajaji kila siku zinaingia mpya, wanaruhusu zinaingia mpya, lakini kwa sasa hivi ukitaka kwenda kukata LATRA unaambiwa vituo vimebaki vitatu, Mangola Juu, Karatu na Mtoa Mbu. Sasa kwa nini wasiruhusu zije mpya na Mirongo? Wewe unaenda mahali kutembea kilomita 5. Masai yenyewe anatembea kilomita 20, uje mtishane na kilomita 5 atakuelewa? Anatembea kilomita 20 na mguu, uje kutembea na bajaji yako kilomita 5. Wewe kama Arusha zimejaa, kwa nini unaziachia zije mpya? Alafu unakutana bajaji mpya. Unakutana bajaji mpya zinaye.
Mimi naitwa Godlizen. Unachokiona hapa ni kero ambayo LATRA wanaoifanya kwa kukamata bajaji. Yaani nikizungumzia utaratibu wa mwanzo ilivyokuwa LATRA inapokusanywa na halmashauri, walikuwa wanakusanya kwa ajili ya kupata mapato. Kwa ajili ya kupata mapato ya serikali. Lakini kwa sasa hivi wamekuja wakapewa hawa LATRA, wamekuja wakapewa sijui ni viongozi gani waliopewa kwa ajili ya kukusanya LATRA. Wao wamefanya kama vile ni vita. Imekuwa kama ni kero, kama vile ni uhasama. Yaani wamekuja kama vile ni watu wenye uhasama waliokuja kulipiza visasi. Kwa hiyo sasa wanachokifanya, wakikushika kosa moja la LATRA ni shilingi 25,000. Kosa moja la LATRA ni shilingi 25,000. Lakini unapofika pale kwenye ofisi yao wanakuangalia usoni. Sura yako kama ikiwachukiza, kama sura yako akikuangalia usoni sura yako ikamchukiza, anakuandikia faini ya shilingi 300,000. Anakuandikia faini ya shilingi 300,000. Alafu utaratibu, hakuna utaratibu wote uliowekwa kupanga labda hizi bajaji zifanye kazi kwenye utaratibu gani.
Yaani hizi bajaji unakuta bajaji inapangwa, unakuta bajaji yaani unakuta yaani kwenye bajaji LATRA ya bajaji na LATRA ya pikipiki huwa zinakatwa kwa halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hiyo hawa LATRA waliokuja sasa hivi wanakata LATRA hadi za wilaya nyingine. Wanakata LATRA za Loliondo, wanakata LATRA za wilaya ya Arumeru, wanakata LATRA za Monduli, Longido. Alafu sasa kwenye zile wilaya wanakuambia nenda kule, wakati wewe kule hata ni sehemu ambayo kama Loliondo mimi sijai hata kufika. Sijui hata Mangola sijai kufika. Lakini unaambiwa nenda kafanye kazi Loliondo, nenda kafanye kazi Mangola, nenda Monduli. Wakati kule Monduli nao pia kuna vijana wako kule nao wanategemea bajaji, wana shughuli zao kule. Sasa unapoenda kule Loliondo ukakuta labda vijana wana bajaji zao kule, ina maana kwamba umeenda kuwafukuza wasifanye kazi. Kwa hiyo nilichokuwa naomba kwa serikali, iweke utaratibu mzuri, iweke watu wenye akili timamu ya kusimamia hili swala la LATRA. Hao walioko mpaka sasa hivi wanaojua ubinadamu na wanaojua kwamba hii ni kazi. Maana wanaona kama vile wanaofanya nani? Wanaona kama sisi tunayofanya bajaji wanatuona kama vile ni watu tusiokuwa na akili. Sisi ni watu wenye akili timamu na tunafanya kazi, tunaangalia familia zetu. Kwa hiyo wao wasije kaona kama sisi ni wauni. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tuletee watu wa LATRA ambao wanaweza kukaa na sisi, tukakaa wanaojitambua, tukakaa tukapanga mkakati wa kulipa kodi za serikali. Kama ni LATRA sisi tuko tayari kulipa LATRA za serikali na hatujakataa kulipa, na kama ni mpangilio tupangwe vizuri, tufanye kazi vizuri.
Mgomo huu umehitimishwa na mkuu wa wilaya baada ya kufika na kuwasikiliza na kusema kwamba anarudi ofisini kwa ajili ya kukaa na maafisa wa LATRA na kujua mustakabali wa namna ambavyo bajaji za vijana hawa zinaweza zikaachiwa na kuendelea na shughuli zao.
Kijana wetu amevunjwa mguu. Yuko wapi huyu kijana? Nitataka kujua, nimtembelee nikampe pole. Bajaji ziachiliwe LATRA. Bajaji ziachiliwe LATRA. Sasa sikilizeni. Sikilizeni. Sikilizeni, bajaji au pikipiki ni muda wa masaa 3. Ndio hapa viongozi wa LATRA na polisi sina. Naenda ofisini muda huu, naenda kuwapa maelekezo waziachie bajaji.